Yes, okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, katika habari kuu hii leo, jicho letu linakupeleka kule nchini DRC Congo ambako waasi watatu wa ADF ambao ni raia wa Tanzania wakamatwa kule nchini DRC. Hivyo vikosi vya DRC Congo FARDC wakipiga kambi katika eneo la Eni kwa mapambano dhidi ya ADF. Hivyo jeshi la taifa la Congo la FARDC limetangaza kuwakamata raia watatu wa Tanzania ambao ni waasi wa ADF waliosajiliwa wilayani Beni, mashariki mwa Kongo. Raia hao wa Tanzania walikamatwa siku ya Jumapili hii, ilikuwa ni Februari tarehe 6 mwaka 2022, wakati wa doria zilizofanywa na askari wa Kongo katika bonde la Mwalika eneo la Beni, Kivu Kaskazini. Hivyo kulingana na taarifa ya msemaji wa Security tarafa ya Sokola 1 Kivu Kaskazini, Captain Anthony Mwarushai, waasi hao wamekiri kuwa wasajiliwa kwa nia mbaya na raia wa Kongo ambaye aliwadanganya kwamba watafanya kazi katika migodi ya dhahabu, lakini wakajikuta katika kikundi cha waasi wa ADF. Akizungumza na shirika la BBC ikiwa ni Captain Anthony Mwarushai, amesema waasi hao raia wa Tanzania wako sasa mikononi mwa idara husika ili waendelee kuchunguzwa. Bila kusahau, mnamo Januari tarehe 28 katika eneo hilo la Beni, FARDC pia lilimkamata muasi wa ADF raia wa Kenya Salm Mohamed ambaye alikuwa anasambaza video za ukatili. Hivyo Januari tarehe 9 mwaka 2022, Benjamin Kisokelanio, mkuu wa tawi la ADF la muasi Jamii Mkulu, alikamatwa Uvira katika jimbo la Kivu Kaskazini. Nayo Kenya yasema waziri awaonya walimu dhidi kuwachapa viboko wanafunzi. Huyo ni waziri wa elimu wa nchini Kenya, amewakumbusha watu kwamba adhabu ya viboko imesalia kuwa marufuku katika shule za nchi humo. Akiwa ziarani katika eneo la Pwani, George Magoha amesema walimu watakaopatikana wakiwapiga wanafunzi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kauli yake inajiri siku chache baada ya mwanafunzi katika eneo hilo kupigwa kwa sababu ya kula chapati 5, ikiwa ni zaidi ya zile ambazo walikuwa wamepangiwa. Kipigo hicho kilimfanya waziri huyo wa kiume kupata majeraha kwenye figo na sehemu zake za siri na kulazwa hospitali. Hivyo mwalimu mkuu wa shule hiyo na mwalimu mwingine walikamatwa. Maafisa elimu mkoani humo walifunga shule hiyo baada ya ukaguzi kuonesha haijasajiliwa na ina masuala ya usafi. Waziri Magoha amesema shule ambazo zina masuala ya kufuata sheria zitafungwa na wanafunzi kuchukuliwa katika shule za jirani. Rwanda. Nayo Rwanda, mitaa kadhaa yaboreshwa miundo mbinu kuwavutia watalii. Manispaa ya jiji la Kigali, Rwanda, limeendelea na harakati za kupanua maeneo ya vivutio vya watalii kwa kufunga baadhi ya mitaa na kuboresha na kuirembesha kwenye maeneo maarufu kama Free Care Zone. Mtaa wa Biryogo ujulikanao tangu zamani kama Uswahilini ni kati ya maeneo takriban 100 yanayolengwa na serikali iliyoboreshwa miundo mbinu yake, mbali na malengo mengine kama kupandwa kwa miti, maua na mtandao usiolipiwa. Kulingana na mwandishi wa BBC kutoka Kigali, John Gabuka, katika kati ya barabara zilizopambwa kwa rangi mbalimbali mithili ya mwendo wa zigizagi, wateja wameketi chini ya miamvuli na wengine wamekaa barazani wakishiriki chai na tofauti za tofauti za vitafunwa. Tukionapo katika habari picha hiyo ni jinsi mitaa hiyo ya kule Rwanda Kigali jinsi ilivyoboreshwa, na hao ni baadhi ya wananchi katika mitaa ya Biryogo ambayo imekuwa na kunawiri kihistoria ya kuwa chimbuko la jamii ya Waislamu nchini Rwanda. Hivyo kuna wateja kutoka maeneo mbalimbali ya jiji wanakuja kujivinjari na kupata burudani. Mkao wa sehemu kubwa ukiambatana na rika, mahusiano, amani, maslahi. Saa za jioni jioni ndipo watu wengi hukusanyika hasa katika mazingira haya, huku vijana wakijitolea walivyovalia sare moja wakifuatilia utekelezaji wa masharti ya kuepuka maambukizi dhidi ya Uviko 19. Hivyo baadhi ya wamiliki wa nyumba kwenye mitaa hii wameeleza hofu kuhusu majaliwa yao kuishi katika jiji lenye kasi ya maendeleo na uwezekano wa kuihama jiji kutokana na kukosa uwezo wa kujenga ama kukarabati nyumba na maskani yao. Naye tukielekea kule nchini Uganda, huyo ni Rais Yoweri Kaguta Museveni aondoa zuio la bodaboda kuhudumu usiku. Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda hatimaye ameondoa zuio la usiku kuanzia saa 1 hadi saa 11 asubuhi kwa waendesha bodaboda nchini humo. Tangu kufunguliwa sehemu zote za uchumi nchini Uganda mnamo mwezi Januari mwaka 2022, bodaboda waliendelea kuzuiwa kutembea usiku kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa korona, sharti ambalo lilikuwa limewekwa tangu zuio la kwanza la mwaka 2022. Hivyo Rais Museveni jana katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 41 ya jeshi lake alipozindua harakati za kuondoa utawala uliokuwepo wakati huo zilizofanyika mjini Mbale mashariki mwa Uganda, alitangaza kuondoa zuio la bodaboda na kuanzia leo saa 12 jioni boda ni usafiri wa haraka nchini Uganda. Na baada ya kuruhusiwa tena kuanza kwa shughuli za kiuchumi, watu wengi wanaofanya kazi nyakati za usiku walihitaji usafiri wa boda boda. Kwa hiyo kuanzia sasa, kuanzia leo, boda boda zitafanya kazi masaa 24. Na tukielekea katika michezo na burudani, Senegal yatangaza likizo ya umma baada ya kushinda kombe la AFCON. Hiyo ni timu ya Senegal imeweza kutangaza, na huyo ni rais wa Senegal, huyo ni Macky Sall, ametangaza siku ya Jumatatu kuwa siku ya mapumziko kusherehekea ushindi wa timu ya taifa wa kombe la mataifa ya AFCON. Kombe la mataifa ya AFCON. Rais ambaye alikuwa nje ya nchi amefuatilia mbali awamu ya mwisho ya safari yake ilikuwa kuwakaribisha nyota hao wa soka kurejea nchini siku ya Jumatatu. Rais Sall alitunuku timu hiyo siku ya Jumanne katika ikulu ya rais. Televisheni ya RTS ilisema Senegal ilishinda fainali ya kwanza ya AFCON baada ya kushindwa mara mbili katika fainali ya mwaka 2022 na 2019. Hivyo walishinda Misri bao 4-2 kwa mikwaju ya penalti na kupata ushindi wao baada ya fainali kumalizika bila bao kufuatia muda wa nyongeza. Wakati huo huo, raia wameendelea kusherehekea usiku kucha kuamkia Jumatatu katika miji mbalimbali nchini Senegal kufuatia ushindi wa kombe la mataifa ya Afrika. Video zinaonyesha mashabiki wa timu hiyo wakiwa wanapeperusha bendera ya taifa hilo wakiwa wanacheza densi pamoja na ujumbe kutoka kila pembe uliokuwa unaaminika kwenye mitandao ya kijamii. Tukiona katika habari picha hapo tunaona hawa jinsi hapo Kigali watu wanavyosherekea kwa timu yao hiyo ya taifa, kwa timu yao hiyo ya taifa. Hivyo huyo ni Cecil Lucio Alcocoa champion legend respect Senegal AFCON.
Hapo katika habari picha tukimwona yo Msenegali, huyo ni Msenegali na Misri zitakutana katika mechi nyingine mwezi ujao kwenye mchujo wa kuanzia kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 kule nchini Qatar. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, mpaka hapo nadhani ndio mwisho wa taarifa ambayo tumekuletea muda huu. Kila baada ya masaa mawili sisi kazi yetu ni kuweza kukujuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.